Sasa siku moja nikiwa katika mizunguko yangu ya kibiashara nikakutana na watu wanaozungumza habari za Bwana Yesu kwamba Yesu anaokoa, na sijajua siku ile ilikuwaje, nikashawishika kuingia katika moja ya kanisa. Nikaingia moja ya kanisa kule Mbeya, nikaamua niingie kwenye nyumba ya ibada, na kwa bahati nzuri au mbaya, wale watu ambao walikuwa wanakaribisha walifikiri ndio viongozi wa mashemasi, wakanipokea. Waliponiona naingia kwenye nyumba yao ya ibada, wakanipokea, wakanipeleka kiti cha mbele kabisa kwangu. Okay, kanisa la Jerusalem Temple. Nilipoingia kwenye hilo kanisa, wale watu wanakaa mlangoni ambao ni mashemasi sasa, wale watu wakanipokea kwa ukarimu, wakanipeleka moja kwa moja kwenye kiti cha mbele. Na mimi wakati na waza kuingia kwenye nyumba kwenye mle kanisani, nilipanga kwamba nitakaa kiti cha nyuma ili niangalie kinachoendelea mle ndani. Lakini wale watu wakanipokea kwa ukarimu, wakanipeleka moja kwa moja kwenye kiti cha mbele. Na kwa kuwa nilikuwa mgeni kwenye ile kanisa, nisingeweza kushindana na wale wanaonikaribisha. Kwa nikajikuta nimekaa kiti cha mbele pale. Tukaendelea na ibada ile ya sifa. Walipomaliza kuimba, nikabarikiwa sana na ile ibada ya uimbaji wao. Lakini nilikuwa nimejikwaa eneo moja, kuna muda ambao walikuwa wanasema tuombe wote. Kwa hiyo mimi nikawa naona zile kama kelele fulani. Kwa hiyo nikafurahia sana na uimbaji wao, ibada ya sifa ilikuwa imekwenda. Lakini kwenye eneo ambalo la maombi walisema waombe wote, mimi hapa kunibariki sana, nijisikia kwamba kama kelele fulani, na nikawa nashangaa hao watu wanafanyaje? Inakuwaje kila mtu anasema alafu kila mtu anaongea kivyake, kila mtu anasema sema kivyake. Ikanipa shida kidogo, lakini kwa kuwa nimeshaingia nikawa nimekaa hapo. Lile zoezi likapita. Baadaye likaja zoezi la mtumishi wa Mungu, kwa maana ya mchungaji kama simama. Nakumbuka siku zile mchungaji alikuwa pale, mchungaji wetu Kamage, kama kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Yule mtu akasimama kwa ujasiri akahubiri habari za huyo Yesu, akasema kwa nguvu kubwa sana. Sasa maneno niliyokuwa naendelea kuyasema pale, mimi binafsi kwenye ile nafasi nimekaa, ni mara yangu ya kwanza kumbuka kuingia kwenye ile kanisa, na sina historia kuingia kwenye makanisa. Nikabaki nashangaa, nikawa nashangaa huyu mtu imekuwaje anasema mambo yangu. Yule mchungaji akahubiri kwa nguvu sana, 80% ya ujumbe wake uligusa maisha yangu. Sasa ukagusa maeneo yangu ambayo napitia, akazungumza kwa habari ya kukosa amani bila sababu, akazungumza mambo mengi, nikakuta asilimia zote nimeguswa nayo mahubiri. Yaani najiona ni mimi, yule mtu ni kama anatembea na mimi. Kwa hiyo ilipofika wakati yule mchungaji akatoa mwaliko wa watu wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, watu wanaotaka kuokoka kwa mara ya kwanza, na alitumia lugha hii kwamba wanaotaka kutoka kwenye hivyo vifungo, kwenye ambavyo nimeeleza. Sasa nikajikuta mimi pale nilipokaa ni kama jengo zima niko peke yangu. Sikuwa na tashwishi kabisa niinuke nipite mbele. Nifika kule mbele, mchungaji akaniambia piga magoti pale mbele, nikapiga magoti, akaniongoza maneno aliyokuwa ameongoza, sema hivi sema vile, nikasema, nikatamka. Baadaye akaniwekea mikono. Nilipokuwa ananiwekea mikono, nilihisi badiliko moyoni. Niliona mabadiliko makubwa sana. Moja ni amani. Sasa ile amani nikawa nashangaa imetoka wapi? Nikajisikia furaha, nikajisikia utulivu, kana kwamba ni maji ya barafu katikati ya jangwa. Kuliingia burudiko fulani moyoni. Basi mchungaji akanitamkia, akaniombea, akanitamkia baraka. Baada ya kumaliza yale maombi yake, akaniinua, akanisimamisha, akanitia moyo kwamba kijana, ndio umeshaokoka, hivi ndivyo tunavyookoka, wewe sasa umeshabadilika, ni kiumbe kipya. Kwa hiyo kuanzia sasa unahitaji kuukulia wokovu. Na alichofanya kitu kingine mchungaji wangu yule, akamchukua kijana mmoja akanikabidhi kwamba huyu kijana ameshaokoka, na kwa kuwa ameshaokoka unahitaji mlee. Basi yule kijana akanishika, tukaenda kukaa kwenye nafasi ya nini, tukarudi kwenye viti vyetu. Lakini mara tu baada ya ibada kwisha, vijana wa nyakati zile wanatofautiana kidogo na vijana ambao tumekuwa nao kwa nyakati zetu ambazo tumekuwa nazo. Yule kijana siku ile ile, bila kujali ni umri gani kwenye ibada au kuokota au nimeokoka, akanishika. Walikuwa na utamaduni wa kwenda masokoni kushuhudia, kwenda kuhubiri masokoni. Kwa akanichukua pale, mchungaji ameshamkabidhi, amenitia mikononi mwake, tukaondoka, tukaenda sokoni. Wale kufika kule sokoni wakafanya nini? Wakaanza kuhubiri kwa tamaduni zao, wakahubiri kwa utamaduni wao, kahubiri kahubiri kahubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri, ananiambia bwana, sasa ndio tayari hivi, kila mtu atawanyike. Wale vijana walikuwa na utamaduni wanapohubiri, alikuwa anahubiri mmoja, lakini wakishamaliza kuhubiri hatutawanyiki, mnagawanyika sasa mtu kwa mtu. Yani wale wale mlikuwa ambao mmewahubiri mnaanza kumface mtu kwa mtu. Kwa mimi sasa ndio nimeokoka leo, ni mchanga, sijui chochote, sijui chochote. Kumbuka historia inasema sikukulia katika nyumba za ibada, nimekulia tu mitaani, sijui habari za Yesu. Kwa hiyo nikabaki na shangaa, ananiambia ni wewe, nenda kwa yule pale. Nadhani na kijana alikuwa na shida kwa sababu mimi ndio nimeokoka leo, sijui Biblia, sijui maneno ya Mungu, sijui kushuhudia, lakini akaniambia nenda pale. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Wakati amenipoint kwamba niende kwa mmoja wapo wa wasikilizaji, Nikawa sina cha kumwambia msikilizaji wangu yule mtu ambaye nilikuwa nimepewa, lakini nikamwambia tu nilipofika nikamwambia, bwana, simesikia hicho alichokuwa nakiongea ndugu hapa. Yule mtu akasema, nimesikia sasa bwana, fanya kama ambavyo amesema. Kwa hiyo ikawa naamini kabisa kwamba ilikuwa ni neema ya Mungu kubwa sana. Basi nikajikuta niko hivyo. Baada ya kumaliza ile huduma yetu, tulirudi kanisani. Lile kanisa letu lilikuwa na utaratibu wa ibada mbili. Kuna ibada ambayo tulikuwa tunaanza asubuhi inaisha saa 6, lakini tukitoka saa 6 ile saa 10 tulikuwa tunarudi tena kanisani. Kwa hiyo tulipotoka sokoni, nakumbuka kwamba tulirudi kanisani. Kanisani saa 10 imefika, tukaanza ibada jioni. Nikafurahia sana ile ibada jioni, pia tukafanya ibada. Baada ya hapo mchungaji akaturuhusu kuondoka kurudi nyumbani. Sasa nilipokuwa nimerudi nyumbani, moyoni mwangu kuna kitu ambacho nimeondoka nacho. Kumbuka kuna amani ambayo ilikuwa imeingia, sina maelezo nayo. Nikajisikia vizuri sana kuwepo pale kanisani kwa nyakati zile. Na kumbuka pia nikawa nimejikwaa tu eneo moja. Kilichokuwa kimenikwaza kidogo ni namna walivyokuwa wanaomba. Kumbuka msikilizaji, mtazamaji, kwamba ni mshirika ambaye sijakulia kanisani. Kwa hiyo nikaona sasa nitawezaje kuongea bila mtu? Nasema sema mwenyewe. Kumbe mambo ya Mungu ni ajabu sana. Basi baada ya hapo akanipa utaratibu wa ibada, nikawa naendelea kwenda kanisani pale, nikaanza kufahamu hatua kwa hatua. Na walikuwa na utamaduni pale kanisani wa kuwakuza vioni washirika wapya ama waongofu wapya kwa kuwatengenezea darasa lao maalum. Nikawa nahudhuria hapo. Kwa hiyo nikaanza kufunguka kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ile amani ikawa ni ajabu sana. Lakini pia